Mtoto wa Freeman Aikael Mbowe ambaye anafahamika kwa jina la James Mbowe amevunja ukimya kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi kumalizika. Kimsingi alikuwa kimya, lakini ameonekana kukasirishwa na kauli za mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ACP Amos Makalla ambaye sasa hivi bwana ni habari ya mjini kufuatia mambo ambayo aliyazungumza siku zilizopita hivi karibuni, ambapo Makalla alikuwa akizungumzia kampeni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kampeni ya Tone Tone ambayo Chadema wameianzisha kwa ajili ya kuchangia na kuinua chama chao ili kuweza kuwezesha mambo yao ndani ya chama. Sasa Amos Makalla ameikosoa vikali Tone Tone na kwenda mbali zaidi na kusema kwamba Tone Tone imeanzishwa lakini ina ajenda za siri nyuma yake, ikiwemo kuleta magonjwa hapa nchini ikiwemo Ebola pamoja na Mpox. Ngoja nikueleweshe vizuri, yani kwa mujibu wake Amos Makalla ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanataka kuzitumia pesa za Tone Tone ambazo wamekuwa wakizichangisha kutoka kwa wananchi wakidhamiria kuja kuleta magonjwa hapa nchini, Ebola pamoja na Mpox kipindi cha uchaguzi, ili uchaguzi ushindwe kukamilika, jambo ambalo liliibua hoja mseto sana, huku watu wengi wakionekana kuikosoa vikali kauli ya ndugu Amos Makalla. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekerwa na kuonekana kukasirishwa na kauli hizo ni pamoja na mtoto wa Freeman Aikael Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa chama hichi kabla ya Tundu Antipas Lissu, ambaye kupitia Twitter James Mbowe ameandika hivi: kwa kauli alizotoa ndugu Amos Makalla dhidi ya Chadema ni dhahiri Makalla ana shida ya akili, wakimwaisha hospitali anaweza kupona. Itoshe kusema ni kauli za kijinga na kipumbavu. Shame on you Makalla. Hivyo ndivyo ambavyo James Mbowe ameandika kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter, kwamba Makalla anaonekana ana shida ya akili. Kwa hiyo ametoa ushauri kwamba mzee awaishwe hospitali ili aweze kusaidiwa, na anasema kwamba hizo ni kauli ambazo hazina hoja wala mashiko kabisa, jambo ambalo limeibua komenti nyingi sana hapa kwa ukurasa wake wa Twitter. Moja kati ya wadau wameandika pale, James rudi kundini kaka, tuendelee kukiimarisha chama. Mtu mwingine ameandika tulia wewe, baba yako amekosa uwenyekiti, hatutaki machawa. Mtu mwingine amekuja pale ameandika ukimaliza hapo njoo tujenge chama, uache utoto, uchaguzi ulikuwa huru na haki. Mtu mwingine ameandika mzee anahitaji upasuaji si tu matibabu. Kimsingi James Mbowe amefikisha ujumbe wake hapo na kuonekana kutokuridhishwa na kauli za ndugu Amos Makalla ambaye ametoa siri, ama naweza nikasema hivyo kwa sababu amesema hiyo ni ajenda ya siri ambayo iko nyuma ya pazia. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii hapa ni VOT Media, tumechangamka.